Gusa achia ya mzima Gamondi. Bana, hivi gusa achia ya Said Ramovic ni kweli ina mzima Gamondi? Yani Said Ramovic ni bora kuliko Gamondi?
Kwa majina anaitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Mimi nataka nikwambie bwana Gervas, unajua mchezo wa mpira mchezo wa namba. Ninavyokuambia mchezo wa namba, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Na kweli ukiangalia, yani unavyozungumzia bwana Ramovic kwa takwimu ya mechi 6 ambazo za ligi tangu yeye amekuja, hakuna kocha yoyote tangu Yanga imeanzishwa mwaka 1935. Hakuna kocha ambaye aliyefanya vizuri kama huyu Ramovic. Kwa sababu namba zinaongea, katika michezo 6 akapata pointi 10 na ngapi hizo? Sababu kipiga 6 mara 3 unapata 18. Kapata na goli 22. Nikija hapa tukirudisha kwenye takwimu hapa, huwezi kupata namba kama hizo. Gamondi ameondoka hapa, ameacha mechi 10 tuna goli 14. Sasa hivi nenda kaangalie msimu unavyoongea. Sisi ndio tunaongoza kwa magoli. Kwa maneno kuna kitu ambacho Ramovic amekuja Yanga Afrika amekiongeza, na nataka nikwambie bwana Gervas, wachambuzi wengi walizungumza sana kuhusu Ramovic alivyozungumza kwamba ligi ya hapa ni dhaifu. Nafikiri walishindwa kumuelewa. Ramovic alichokuwa anakimaanisha ni udhaifu wa ligi, kwamba hakuna timu ya kuja kumpa upinzani Yanga Afrika.
Acha bwana we Karim. Yaani hapa hakuna timu ya kumpa upinzani hapa ndani.
Hakuna timu ya kumpa upinzani Ramovic, na ndio maana Ramovic nafikia hatua anaongea maneno kama yale. Unajua kwa sababu gani? Mtu tunacheza mpira, tumecheza mechi ya klabu bingwa dhidi ya Msalja, tumeambiwa tutafute goli moja tu, tumeshindwa. Tunakuja kwenye ligi tunashinda 4-0. Sasa yani upati majibu yani ambao yani Ramovic, ndio maana kwa nini ligi hapa anaidharau.
Yaani anaiona ni dhaifu.
Yani anaidharau na watu wote, na hapa habari iwafikie. Yani watu wote wanamuona Ramovic amekosea, watengeneze timu ya zao, waje wamfunge Ramovic, afu baadaye wampelekee Mike wamuulize ligi unaionaje? Sidhani kama atatoa jibu kama hilo, lakini kwa staili ile unapanga mabeki watano unashinda goli 4. Siku akija kupanga mijitu ya mbele yote, si ndio tutamtia mtu 10, mtasema ligi ya JSM, ligi siji imezaminiwa na JSM, JSM kazamini timu 8. Na mimi nakwambia bwana Gervas, ligi hii unaiona, kwa sababu sasa hivi sisi si ndio tuko juu, sisi si ndio mabingwa wa makombe yote hapa Tanzania. Chochote kinachofanyika na mpinzani yoyote lazima ataigusa Yanga. Leo hii kila unemhoji shabiki wa Simba lazima ataizungumza Yanga, lakini rudisha miezi kadhaa nyuma, watu wa Simba sisi tukiongea tukiitaja Simba wanatuambia kwani wewe mpaka uitaje Simba? Kwani wewe mpaka uitaje Simba? Kwa hiyo maisha yanabadilika, maisha sasa hivi yamebadilika kwao. Sisi tumeona tumemtia mtu 4 kama hatupo. Yaani kama hatupo vile, yani kama maisha yanaendelea yani. Lakini wenzetu wakimfunga mtu tu huko, umeona? Nimekulipia deni hilo. Lakini ushamuuliza shabiki wa Simba deni lake kalipa nani?
Ila soma kulipia lakini.
Wao wanatulipia sisi madeni. Wao madeni yao wanalipa nani? Kwa hiyo sisi wenzako watu tushazoea maneno yao. Yaani hayatusumbui. Ukija ukiuliza nakwambia kwani goli ulifunga sikafunga kijili. Kwa hiyo unanyamaza unaondoka zako. Mimi najua wapi tutakutana. Leo wanakwambia hapo umesikia gusa achia tukutane tarehe 8. Wanahitaja vizuri tu. Tarehe 9 ukija hapa umepita geti la uani. Mimi natokea Kigamboni mzee. Lazima nipite geti la kule kusini. Ndio geti ninalotokea mimi kule. Lakini nikipita kule wanaacha mpira mpaka unaanza, unaisha. Wamevunja geti. Geti hilo ambalo wanataka mimi nilivunje, wao si washajua, wakaweke ulinzi mapema ili tarehe 9 tukikutana hapa nikisema kwamba yeye ndio mnyonge wangu. Yeye maana ana kauli ya kusema wewe unasajili kwa ajili ya Simba. Hivi ushapata picha Gervas Simba ningekuwa sijamfunga huyu, ningekaa mimi hapa. Hii jeuri yote hii kiboko yake Tanzania nzima Yanga tu. Lakini bado anajificha yani. Kwenye wenyewe anasema akajificha kwenye kimvuli cha mpapai. Bado anakija hapa, nimekupigia kiboko yako. Nimekupigia kiboko yako. Mimi namuuliza swali fupi, wewe kiboko yako nani ligi hapa?